Tabora na mkuu wa mkoa wa Katavi, viongozi wa chama, mawaziri wenzangu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, tumepewa muda mfupi wa kuzungumza na nimeambiwa kwamba kesho tutapata fursa ndefu zaidi ya kutoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali yanayohusu sekta yetu ya nishati katika mkoa wa Tabora. Lakini niseme kwa kifupi tu kwamba katika wilaya ya Sikonge kuna mambo matatu makubwa. La kwanza ni uhakika wa upatikanaji wa umeme, yani umeme kufika bila kukatika katika. Imekuwa ni changamoto ya muda mrefu, lakini tumeishughulikia kwa kupunguza urefu wa waya unaoleta umeme katika wilaya zote za mkoa wa Tabora. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Tabora unategemea kituo cha pale Kaloleni pale Tabora mjini, na kiutaalam waya wa kilovolt 33 unapaswa kusafirisha umeme kwa kilomita 100, lakini waya wa kilovolt 33 unasafirisha kwa mkoa wa Tabora umeme kwa kilomita 1200. Kwa umeme kwenye maeneo mengi unafika ukiwa umefifia na hauna nguvu. Kazi ambayo tumeifanya katika kipindi cha miezi 6 iliyopita ni kupunguza urefu wa waya unaopeleka umeme katika maeneo mbalimbali, na tumeanza na Kaliua na Sikonge. Kwa wilaya hizo sasa zitapata umeme wa uhakika zaidi. Kazi nyingine zinaendelea katika wilaya nyingine. Mheshimiwa Rais, tunajenga kituo cha kupozea umeme hapa Sikonge ambacho ni sehemu ya mradi wa kutoa umeme kutoka Tabora kwenda Mpanda, kwenda Katavi. Mradi huo tunaugharamia sisi serikali kwa fedha zetu, na tunashukuru sana kwamba umetupatia shilingi bilioni 500 katika bajeti inayokuja ambayo tutazitumia sehemu yake sio tu kuimarisha mfumo wa usambazaji wa umeme, lakini pia kugharamia sehemu ya mradi huu. Mheshimiwa Rais, baada ya kupata fedha hizo basi ujenzi wa mradi huu ambao umebuniwa kitambo kidogo utaenda kwa haraka zaidi, na tutasimamia kwa karibu zaidi ujenzi wa hivi vituo vya kupoozea umeme ambavyo kwa kweli kwa hali ilivyo sasa ukiangalia kilichopo hakilingani na thamani ya fedha ambayo imetumika. Kwa swala la umeme wa uhakika kwa wilaya ya Sikonge, napenda niwahakikishie viongozi na wananchi waliopo hapa kwamba tumepewa dhamana ya kuifanya kazi hiyo na uwezo tunao. Mheshimiwa Rais ametuwezesha kwa rasilimali na tutaifanya vizuri kwa uhakika na kwa weledi. Swala hili Mheshimiwa Kakunda amekuwa analifuatilia kwa karibu zaidi na hata mwenyewe ametoa mrejesho kwamba hali imeanza kuwa nzuri. Mheshimiwa Rais, swala jingine ni swala la fidia katika mradi huu. Kumekuwa na maulizo ya wananchi kuhusu fidia yao kwa kupitisha mkuza wa kutoa umeme kutoka Tabora kuja Sikonge na kwenda Mpanda. Kazi ya uthamini imefanyika. Tunajua thamani ni takriban shilingi bilioni 3 na tumelifuatilia kwa karibu, na napenda niwahakikishie wananchi wale ambao wataathirika na mradi huu kwamba tarehe kama ya leo, tarehe 18 mwezi wa 6, waende kwenye ofisi za serikali za vijiji vyao, watakuta taarifa zimekwishafika kuhusu utaratibu wa kufungua account na kiwango ambacho kila mtu atapata kutokana na kazi inayofanyika. Pesa zipo na kazi ya uthamini imekamilika. Kinachofanyika sasa ni kuleta wataalam katika vijiji ambavyo mradi huu utapita ili kuwaeleza wananchi na kuwaelimisha kuhusu thamani ya kile ambacho watapata. Kwa swala la fidia sio tena kero, litaisha katika kipindi cha mwezi mmoja. Mwisho ni usambazaji wa umeme vijijini. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, tunayo miradi ya kupeleka umeme vijijini katika vijiji vyote vya nchi yetu, na bahati nzuri katika wilaya ya Sikonge vijiji vyote ambavyo havina umeme vimeingizwa kwenye programu ya kupatiwa umeme. Kwa hiyo mkoa wa Tabora na wilaya ya Sikonge itakapofika Disemba mwaka huu, Vijiji vyote ambavyo havina umeme vitapatiwa umeme. Tumekuwa na changamoto, Mheshimiwa Rais, ya mkandarasi. Tumekuwa na changamoto ya mkandarasi na tumekuwa na changamoto ya kupanda kwa bei za vifaa hasa kopa na aluminium ambavyo ndio vinachangia kwa sehemu kubwa kwenye thamani ya miradi hii. Vimepanda katika mwaka uliopita kwa asilimia karibu 140. Tunazungumza na wakandarasi ili kuwawezesha kumudu gharama mpya, na tunaandika mikataba mipya inayozingatia uhalisia wa bei, na baada ya hapo kazi itaenda kwa kasi zaidi. Mheshimiwa Rais, mengine mengi tutayazungumza kesho, lakini na mimi niungane na wenzangu waliotangulia kukushukuru na kukupongeza sio tu kwa mambo unayoyafanya kwa nchi yetu, lakini pia kwa namna unavyoiongoza nchi yetu. Hekima, busara, utulivu, ulezi umekuwa ni gundi muhimu sana ya kutuleta pamoja wa Tanzania na kutuunganisha ili ile historia ya umoja, upendo, amani, utulivu ambayo zimekuwa tunu zetu basi ziendelee kudumu hata pale sisi sote tutakapokuwa tumeondoka. Kwa uongozi wako ni faraja kubwa kwetu sisi ambao unatusimamia na kutuongoza, ambao umetupa dhamana, lakini naamini kwa Watanzania wote, na tunaomba Mwenyezi Mungu akujalie afya, umri mrefu, hekima na busara ili uendelee kuiongoza nchi yetu kama unavyofanya sasa vizuri zaidi, na matunda ya uongozi wako yaonekane kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa fursa hii. Asante sana. Tabora oye!
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi.